Wakizungumza na waandishi wa habari katika shule ya upili ya Sio, rais wa shirikisho la mpira wa Para Volley kote nchini Doris Atieno na Justus Katum ambaye ni katibu mkuu wamepongeza kaunti ya Bungoma kwa maandalizi ya mchezo wa Para Volley utakaong'oa nanga Aprili 18.
Nishukuru sana kaunti wa Bungoma kwa kutupatia hii opportunity na kutupatia hii venue ya kufanya hii refresher course na pia kufanya tournament. Pia naweza sema waendelee kusponsor pia timu ya Bungoma ya Para Volley venye wamekuwa wakiwasponsor kila wakati. Tunawashukuru tu sana.
Tumekuwa na wakati mzuri, tumeshirikiana vizuri na kaunti ya Bungoma kwa kuhost event ya coach na referee clinic and refresher courses training, na pia kwa michezo ambayo itakuja ni National Intercounty Championship ambayo tutakuwa nayo.
Akitilia mkazo wa suala hilo, meneja mkuu wa shirikisho hilo Rose Matere amesema kuwa licha ya maandalizi hayo kuna changamoto za hapa na pale kama vile ukosefu wa mkeka wa zulia kati ya mengine mengi.
Hii mchezo yetu ni indoors na tunataka surface yenye iko smooth ndio tuweze kucheza vizuri. We don't have that special carpet for the games, and then also we are lacking balls also na uniforms. Tunaomba wale watu wanaweza tu support, they come and support us so that we can play with ease.
Ombi langu kama captain ya ladies, naomba serikali yetu ya kaunti kama itakuwa na ile uwezo, najua gavana wetu unatusaidia sana, lakini ninakuomba ungetutafutia kahall ya kuweza kufanyia hiyo mazoezi ili tuweze kufanya mazuri zaidi.
Aidha, captain wa timu hiyo hawakukosa kuipongeza serikali ya kaunti ya Bungoma na kuahidi matokeo bora mwisho wa mechi hizi.
Na matarajio yangu kwa hii michezo ambayo itaanza siku ya Alhamisi, sisi kama Ladies Bungoma nahakikishia gavana wetu mpendwa Honorable Kenneth Makelo Lusaka, hatutakuaibisha. Utaona ushindi wetu siku ya Jumamosi.
Watu wa Bungoma watarajie kwetu kama sisi host, watarajia kwamba hii kikombe tunachukua, sio kubahatisha na sio tafadhali.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.